Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unipe tu dakika chache ili tuweze kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, utaandika kichwa cha somo kinasema, ili upokee ya kupasa uombe, na ili ujibiwe ya kupasa uombe. Wanadamu tumekuwa tukifikiria kwamba kunyamaza ni kuomba, kukaa kinyonge ni kuomba, kulia ni kuomba. Hapana, kuomba ni kutamka. Kuomba ni kutamka. Unapotamka, hata aliyeko pembeni atajua huyu amezungumza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nataka maji, aliyeko pembeni anajua huyu anataka nini? Anataka maji. Nikikaa kwa unyenyekevu na kwa unyonge utanihurumia, lakini hujui kile kilicho ndani nahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Ana alijimimina mbele za Bwana, hakutoa sauti, lakini kuhani akaona kwamba amelewa. Haleluya. Lakini alikaa akajimimina, alijimimina, alianza kutafakari shida yake na makuu ya Mungu yalivyo, na anaona Mungu, kwa nini mimi niwe hivi na wewe ni Mungu mwenye nguvu ya kuweza kutatua hili ambalo limenisonga. Akaanza kutafakari makuu ya Bwana na shida aliyo nayo, akaanza kutafakari, anasikia ule uchungu, akiamini Mungu anaweza kumfanyia, lakini bado kwa nini halijawa? Katika kutafakari makuu ya Bwana na shida yake, Eli akaona kwamba huyu yamkini kalewa. Sikiliza, unapotoa sauti, kila mmoja anajua kile ambacho kinakusibu. Kuna huyu anayetoa sauti yanaambatana na machozi, yanaambatana na huzuni. Kuna nguvu ya tofauti inatokea kwa sababu umefanya nini? Umetamka. Sikiliza, Bartimayo kama asingetoa sauti, hakuna ambaye angejua kwamba anahitaji kufanya nini? Kuona. Hakuna. Lakini alipoomba akasema Yesu, Yesu, ni sauti imetoka kwenye kinywa cha Bartimayo. Na Yesu aliposikia anaitwa akageuka. Haleluya. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ni lazima tutamke. Katika kutamka iko nguvu ya Bwana. Katika kutamka kuna nguvu sio ya kawaida. Maana katika kutamka kuna ukiri wa kukataa yale yanayokutesa yasikutese. Katika kutamka kuna ukiri wa kukubali yanayokutesa yaendelee kukutesa. Haleluya. Maana umefanya nini? Umetamka. Katika kuomba kuna nguvu iletayo majibu kwenye maisha yako. Maana unapoomba Mungu nifungue, ile nguvu inapenya. Mungu anaangalia amesema nini? Amesema anataka afunguliwe. Inatuma nguvu ya ufungulivu kwenye maisha yako, maana umehitaji na umefungua kinywa chako, umeomba nipe nguvu ya kufunguliwa. Haleluya. Lakini utakapokaa kimya na huku umefungwa, alafu unakuwa mnyonge na kuonyesha huzuni kwa adui, aone kwamba sasa wewe nikufungue. Shetani haogopi kukaa kwako kinyonge kwamba sikutese. Shetani haogopi machozi yako unayolia mpaka macho yanavimba. Hapana, haogopi. Wala shetani haogopi unapokaa umehuzunika, kila anayepita na anasema hii maskini ya Mungu, hivi una shida gani? Lakini ndani yako unatamani hata useme kwamba hivi jamani, huzuni nilionao, ndoa yangu imekuwa shida, huzuni nilionayo, biashara yangu haiendi, huzuni nilionayo, hiki hakifanyiki, hakiendi sasa. Lakini wanashindwa kujua. Lakini kama ule unyonge wako unaambatana na matamshi, kuna msaada unatokea.
Na unapotamka, kila mmoja anajua huyu amesema nini. Kila mmoja anajua huyu ametamka nini. Ulilolitamka lina nguvu kwa sababu limetoka katika kilindi cha nini? Cha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaitumia nguvu ya kutamka katika maombi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Luka 11:9 hadi 13.
Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndiyo.
Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndiyo.
Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Yesu. Amen. Huyu ni Bwana Yesu. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Hajasema nyamaza nanyi mtapewa. Hajasema huzunika nanyi mtapewa. Hajasema lia nanyi mtapewa. Hapana. Amesema ufungue nini kinywa chako, kwamba uombe nawe utapewa. Katika maombi kuna nguvu ya kupewa. Katika maombi unapoomba iko nguvu ya kupewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo mmoja unasema aombaye. Hiyo ni misemo tu ya watu. Nimekuja Maina Solo, nina shida 200. Aombaye hupewa. Maina anaingia mfukoni, anafanya nini? Nimefanya nini? Nimemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaendelea akasema, kama sisi tunaweza kuwapa watoto wetu vitu vizuri vile wanavyoviomba, je, Mungu? Mungu ni zaidi ya vile ambavyo wewe unatafakari kwa mtoto wako. Yeye ni zaidi anavyotafakari kwa ajili yako. Pale unapomuomba, pale unapolia, pale unapomwambia Bwana, nataka uninue, nataka unipiganie, nataka unitendee, nataka unitetee, yeye anaangalia, ni mwanangu ameingia katika shida, anataka msaada kutoka katika shida, naye anatengeneza njia ya kukutoa katika shida ulionayo. Come on. Anatengeneza njia, anaandaa mazingira ya ile nguvu iliyokuzunguka ili uchomoke ukiwa salama. Haleluya! Kwa sababu umeomba, Mungu anatengeneza njia. Ni sawa una sherehe yako alafu unatamani kanisa lije, alafu kakaa kimya. Sisi tunakaa tunatulia, sisi tunapause. Ukisema mbona kanisa lijaja? Hujatushirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuja kwenye sherehe ya mama. Anaweza akasema mbona una kimbelembele? Nimekuita au nimekualika? Hapana. Lakini kama umeona kuna umuhimu wa fulani kuwepo, kuna umuhimu wa kanisa kuwepo, utakapoishirikisha kanisa kwanza litachukua hatua ya kwanza kumuita Bwana ili waende naye. Haleluya. Kwa hiyo kanisa inakuja na Yesu mzima mzima kwenye sherehe yako au kwenye jambo lako. Watakapofika pale, maana wanaye Yesu, watamwachilia mahali pale, atatengeneza kila kitu kitakuwa sawa sawa, maana umekubali kanisa lije kwako. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyo. Utakavyomuita Bwana kwenye jambo lako lolote, unamwambia Mungu, nataka uwe na mimi hapa. Mungu anafanya. Sikiliza, kuna baba mmoja alijenga nyumba yake nzuri. Nyumba yake nzuri. Akasema sasa Bwana Yesu nakuweka hapa, ukae kwenye hichi chumba hichi kimoja. Vilikuwa vyumba 6. Akamwambia Yesu, kaa hapa kwenye hichi chumba. Nimekupa hichi chumba chote. Hichi chumba ni cha kwako, kaa humu. Sisi tunakaa huku.
Majambazi wakaja, walipoingia wakapiga parapata, vile ambavyo vilikuwa kwenye chumba cha Yesu vikawa salama, kwenye vyumba vyao vyote vikapitiwa na majambazi. Haleluya. Alafu yule bwana akaenda kwenye chumba cha Yesu akafungua, mbona kila kitu kiko sawa? Akasema, Bwana Yesu, mbona chumba chako hakijaibiwa? Yesu akasema, umenipa chumba hiki kimoja ndicho cha kwangu. Haleluya. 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 Akasema kumbe chumba kimoja, nakupa cha pili na hichi hapa. Akampa vyumba vingapi? Viwili. Majambazi wakaja sasa, wamezoea kwamba tunachota. Wakafika, walipoingia wakasafisha vile vyumba vingine, vile viwili vya Yesu vikawa salama. Yule jamaa anakuja anaangalia, mbona vyumba vyako Yesu viwili havijaguswa na majambazi? Yesu akamwambia, umenipa vyumba vingapi? Viwili. Nani alaumiwe? Utamlaumu Yesu? Umempa vingapi? Vingine vyote vya kwako. Kwamba Yesu hivi hahusiki, wewe husika na vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa akasema kwamba sasa kumbe wewe ukitawala vyote itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sasa Yesu, vyumba vyote hivi nakupa wewe vyote. Haleluya. Haleluya. Yaani mpaka na chooni nakupa Yesu, kaa. Majambazi walivyokuja, alipoteza ya kwanza hawaoni nyumba. Sasa kale kamgodi ketu kakuiba, mbona tukaoni? Haleluya. Haleluya. Ilipofika asubuhi wanakuja, wanakuta nyumba wanaiona. Wakafika kwa yule jamaa, ndugu yangu, utusamehe, tulikuwa tushazoea kuiba, tumekuja jana hatukuiona nyumba. Haleluya. Yule jamaa akasema, nimwakomesha, yupo jamaa ambaye anayelinda. Haleluya. Ukimuita Bwana kwenye maisha yako, Bwana Yesu tawala maisha yangu, Baba atayatawala maisha yako, hakuna litakalosogea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunashindwa kutambua kwamba hapa tuna haja ya kumhitaji Mungu katika hili. Tuwe serious na Bwana katika hapa. Hatuwezi kufanikiwa wala kupiga hatua tusipomuita Mungu, wala tusipomuomba Bwana. Utakapokuwa na userious katika hilo, ndipo Mungu anapoangalia haja ulionayo juu ya kile unachomuomba. Maana anaona ndani yako una haja na kile unachokihitaji. Alo? Una haja na kile unachokihitaji. Unaweza ukaenda kwa baba yako, baba, baba, nipe pipi. Baba, nipe pipi. Hata kama ni unampa. Unacheka cheka, baba nipe pipi. Baba nipe pipi. Bwana Yesu asifiwe. Usiriasi wako, umakini wako na haja ya uhitaji wa ndani ndio unayomconvince yule unayemwambia. Kuna mtu anaweza akaja kwako kwa vile alivyo na haja ya kile anachokiwakilisha kwako, ukaona kweli huyu nimpe tu. Hata kama ulikuwa hii hela ilikuwa ya mboga ya watoto jamani, lakini Mungu msaidie tu huyu mpendwa. Unaingia ndani kale kahela unakatoa roho inauma. Kinachokuconvince ile hela uitoe ni vile ulivyoona yule aliyekujia amekuja kwa sura gani, kwa uhitaji gani. Amen. Ndivyo tunavyotakiwa tunapokwenda mbele za Bwana. Unapomhitaji Bwana, unapokwenda kumuomba Bwana, wewe onyesha ile haja ya ndani, ile haja na uhitaji ulio nao. Haleluya. Sikiliza, Ana alionyesha ule uhitaji wa ndani na akabubujika ndani kwa ndani. Haleluya. Na alipotoa matamshi kwa nje, Mungu akajibu hitaji lake. Sasa wewe unaambiwa tuingie kuomba, unaanza kuhesabu mabati. Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, Baba katika Sikiliza, shetani atishiki kuona kwamba uko katika madhabahu haya. Hapana. Shetani anatishika kuona ile nguvu ulionayo unaisukuma kwenye madhabahu, madhabahu inasukuma ile nguvu kwenye shida yako. Haleluya. Ile nguvu ulionayo unayokwenda nayo mbele za Bwana na ule uhitaji wa moyo wako ndio unamsababisha Mungu kufungua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Umakini wako katika kile kilicho juu yako ndicho kinacholeta bubujiko la moyo. Ule umakini ulionao na ile haja ulionayo, halo, unatengeneza ndani yako kile ambacho ulitarajia kukipata na ukakipata. Haleluya! Kwa sababu umetulia, hujapaparika wala hujaingiza vitu vya mchanganyo juu ya kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama na kumwambia Bwana, Baba, nataka uninue hapa, sitaki nikae hapa, nataka unitendee hiki, sitaki niwe katika hiki. Haleluya! Mungu katika umakini wako na katika vile ambavyo umejimimina kwa Bwana, Bwana na yeye anaangalia kupitia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Mungu ndipo anasimama kufanya tofauti na ulivyotarajia. Haleluya, haleluya! Maana yupo kwa ajili ya kuangalia kwanza moyo wako, una haja na kile unachokitaka. Unaweza ukatamka kinywani, lakini moyoni kuna mambo mengine. Moyo unataka upandishwe viwango kihuduma, lakini kinywa kinatamka nataka niende misele. Bwana Yesu asifiwe. Vinakuwa ni vitu viwili tofauti, lakini moyo wako unapokaa katika utayari kutarajia kitu kuna maisha yako, na kinywa kinafunguka kuwakilisha kile kilichotoka katika moyo, ndiko jawabu lako linatengenezwa.